Tenzi namba 102 inasema, no, 104. Twasoma ni njema sana. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapa mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wa vinanda vizuri na majo batelea mbinguni kwa Bwana. Tukae. Tukae. Leo vyombo vyeo vipi? Leo maiki zetu zimekataa betri. Lakini viache hivyo hivyo. Lakini usinishangae hapa, mimi na maiki yangu ambayo haisikiki kwako, ila mimi naisikia. Wewe uniache tu mwenye nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Ninakusalimia tena katika jina la Yesu. Wengine wanasema mwanakondoo ameshinda. Tunaitikaje? Tumfuate. Wengine wanasema tumsifu Yesu Kristo. Amen. Sio Kristu, Kristo. Ukisema Kristu, Paulo, sisi tunamwabudu Yesu Kristo. Haleluya. Samani, samani madhabahu. Naomba tuhamie viti vya mbele huko, maana tunakaa kama kikao. Darasa letu la leo litakuwa zuri sana. Beba na kiti chako, njoo tukae mbele hapa. Tutaanza na maswali kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuwa mwalimu wako mimi leo. Wote ule utakaojisikia, ukitaka hapa, ukitaka kokote pale. Beba, ungebeba na kiti tu tukae upande wa huku, maana mimi nitakuwa na maswali hapa. Sio mkaanza kusingizia. Nitakuwa na maswali magumu, maana kanisa hili limetulea sisi, kanisa hili. Mimi nimekulia humu. Haleluya. Kwa majina naitwa Hezroni Anyitike Mwakatoga. Mchungaji amesema baba yangu ni kaka yake, ni kweli? Mumenye watu wa Swaya mwagona mugonire, Wanyakyusa wamekuwa wengi. Yaani ndio bonde, hili ndio bonde la Wanyakyusa. Nyina na Swaya ni eneo moja tu. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kuona ndugu zangu Baba Debora. Wewe rafiki yangu sana. Huyu mtu huyu, ningekuwa na sauti kama hiyo ningekuwa napiga injili njiani huko. Sauti za kiinjilisti zile. I say, yani Mungu huyu unachokitamani haui nacho. Mimi tofauti na wengine wanaruka ruka, nne mdogo wangu mmoja ni mwinjilisti anaruka ruka, mimi sirukiruki. Mimi nitakuwa mwalimu wako leo neno la Mungu. Kwanza nina furaha ya ajabu kweli kweli. Mimi familia yangu imeongezeka. Saa 11 asubuhi leo mke wangu amejifungua mtoto. I say, yani sasa inabadilika sasa, maana watoto tunaitaga tu babu babu babu. Sasa hizi sasa mimi baba tena. Mimi mwanangu wa mwisho yule pale. Wapite mbele, pita mbele Musa. Nilikuwa nasema wa mwisho. Nilikuwa nasema wa mwisho, kumbe hapana, kumbe wa mwisho mwisho. Sio wa mwisho kwa wa mwisho. Haleluya. Sogea. Wasalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina anaitwa Musa Hezron Anyitike Mwakatoga. Ni mtoto wa tano Hezron Mwakatoga.
Sauti lakini haikusikika. Inatosha. Mtoto wa tano. Watano. Na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hongereni kwa kazi ya Bwana. Kwa majina naitwa Christian Hezron Mwakatoga, ni mtoto wa nne wa Hezron Anyitike Mwakatoga. Tumetokea kwa mchungaji Ayubu Mwasposia pale Mbalizi karibu na Tazara. Asanteni kwa kutupokea. Tunawakaribisha. Karibuni.
Haleluya. Mkakae. Wewe usijitambulishage hivyo. Usijitambulishage hivyo. Ayubu Mwasiposia. Mimi natokea kanisa la EAGT Ikuti kwa mchungaji Christopher David Mwakanyamale. Natokea pale. Huyu amejitambulisha kwao.
Sasa tabaka zinakuwa mbili. Kwa nini inakuwa hivyo? Mimi nashinda huko. Kwa nikaona rahisi kuabudu Ikuti pale. Ibada za katikati nisishindwe kuhudhuria pale. Kwa Christopher Mwakanyamale ndio baba yangu mimi wa kiroho na kimwili, kwa sababu mchungaji, Biblia inasema anatulisha maziwa na asali. Maziwa ni chakula cha kiroho, asali ni chakula cha kimwili. Kama hukujua basi ujue hivyo. Kwa Biblia ikitaja asali na maziwa, basi asali ni chakula cha kimwili na maziwa ni chakula cha kiroho. Kazi ya baba huyu. Mchungaji mwema ni yule anayewapa watoto chakula kwa wakati. Na chakula ambacho watoto tunatakiwa kula, mchungaji anakijua. Kwa hiyo kupitia mchungaji sisi tunakula, tunashiba. Haleluya. Anatupa maana iliyofichwa. Maana iliyofichwa ni neno la Mungu lililofunuliwa. Yeah. Hii maiki haiongei lakini inaongea. Kesho na post YouTube ili somo. Naliona YouTube kwa hiyo ina rekodi, iko na simu yangu ina rekodi hapa. Alafu kuna simu nyingine ina rekodi huko. Kwa hiyo baadaye tutazichanganya. Mwenyewe kesho utasema ndio hii. Hatusikiki kwenye speaker kule lakini tunasikia. Kama hiyo izime tu. Izime tu kama hatuna kazi nayo leo, izime tu. Kanisa la Church of God Swaya hapa kwa mchungaji Mwandambo tulikuwa tunakuja. Kakangu ameanza kazi ya Mungu siku nyingi sana. Yaani anastahili kuwa baba. Amefanya kitu fulani hapa kimenishangaza, yani nikakuta nasisimka moyo. Koteti baba. Unayo bado? Swaya Koteti. Enyi ndugu zangu msiwe kama popo. Wewe. Popo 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 Nyie kuna wengine wanasema kipepeo, usiwe kama kipepeo. Kipepeo pamoja na uzuri wa rangi lakini hana sehemu maalumu za kutua, anatua popote. Usiwe kama popo. Kwa wewe ambaye upo hapa umechagua kumwabudu Mungu wa hapa, mimi nasema hujakosea. Kama hata Mungu huyo, usiwe kama popo, maana kesho Moraviani, kesho Lutherani, kesho sijui wapi. We, popo ndio tabia yake, anatua kwenye ua hili, anatua kwenye, yani ndio tabia yake. Kwa hiyo usiwe kama kipepeo. Kipepeo nasema kipepeo anatua kwenye ua hili na ile. Popo bwana haeleweki. Ukiangalia vizuri soni, umekaa ukatazama kwa karibu kama mbwa. Yaani kamekaa kana meno kama ya mbwa, lakini ni ndege, ndege si ndege, yani kila kitu inawezekana, haiwezekani. Tunakaitaje kale? Ndio maana siwe kama popo. Tena usiwe kama kipepeo. Kuna watu walimba, kipepeo ni mdudu mzuri sana wa rangi zake, kasoro hana makao kamili, anaishi ovyo. Hey. Kesho yupo Asembulizi, kesho yupo. Kwa wanasema, nakwambia ndugu, usitange tange na makanisa. Kanisa ambalo wewe unaabudu uwe hapo hapo. Kwa kama uko hapa uwe hapa. Haleluya. Uwe hapa. Mchungaji, ukishuti hautanisikiliza, hautanielewa. Utakuja kuchukua hii kwenye kompyuta kwangu iunga pale. Utachukua ya huku. Utachukua video ya huku tu. Hiyo weka pembeni. Yaani kama kuna mtu anapika kule mwambie acha rudi badani hapa. Haleluya. Viongozi wa sifa, unapopata nafasi ya kuimbisha madhabahuni hapa, mimi nakushauri bure usile kabisa. Yaani siku hiyo usile. Madhabahu sio mchezo. Madhabahu sio mchezo. Mchungaji ametangaza maombi hapa Ijumaa. Hamuitiki kwa shangwe, waliitika wawili watatu. Wamesema wenye fungu la 10 amepita mmoja. Kwa hiyo sisi wote tumepata sifuri. Tumepata sifuri. Kwani fungu la 10 ni shilingi ngapi? Fungu la 10 ni kile ulichokipata. Ukipata 2000, 200 sio yako. Peleka madhabahuni. Haijalishi. 200 unasema nitapeleka 200. Ah. Zirundike rundike ziwe nyingi. Zikiwa nyingi hutakuwa mwaminifu. Mimi nakwambia utaiba tu. Tunafika mahali inabidi tuweke namba, tuweke mchungaji, weke namba ya lipa ya kwako. Sio ya kanisa, ya kwako.
Namba ya lipa weke hapo ili tusimuibie Mungu. Anasema kwenye Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 12, anasema mumeniibia. Mumeniibia. Hamleti zaka kamili, mumeniibia. Ndio maana mnaishi kwenye laana. Laana mwenzangu. Nikwambie kitu. Fungu la 10 ni lazima. Tena sisi tumewekewa kiasi kidogo, 10,000 kwenye laki. Unajua kwa shetani wanatoa shilingi 60,000 kwenye laki. Sisi 10,000. Lakini hatujawa waaminifu. Eti wewe urundike elfu, yani 2,000 mbili, urundike 200 200 200 200 mara mwezi. Kuna siku utaharibu. Ni afadhali ukijigundua wewe sio mwaminifu, basi toa zaidi ya kile ulichokipata ili iwe kama deni. Yaani unaweka deni kwa Mungu. Mungu anachukua cha kwake tu katika ya vile ulivyovipata. Cha kwake tu. Kwa kikizidi Mungu anakiweka pembeni. Siku ukifanya faulo anachukua kile kile anakibadilishia pale. Haleluya. Kwa hiyo kama kipato chako ni 200,000, zaka tunajua shilingi 20,000. Kwenye 20,000 ukitoa 25,000 haihesabiki kama 25. Mungu atachukua 20 tu, lakini umetoa 25. Ile 5,000 anaiweka pembeni. Yeye ni 10,000 tu anachokitaka. 20,000 tu ndio anayoitaka kwenye 200,000. Haleluya. Lakini tutakuwa waaminifu vipi? Leo mitoto yetu ya Wapentekosti inaferi, mijinga. Kumbe chanzo ni sisi wenyewe. Mtoto wako unajisifia amepata 4 ya 26. Hey! Mwenzangu, bora usiseme. Hiyo achana nayo, usiseme kabisa. Yaani ameferi huyo, hata nursing hawamchukui. Ameferi. Kwa nini wanaferi wa kwetu wakati sisi tunatakiwa tuwe kifano? Watoto wadogo wa mjambo. Bwana asifiwe. Watoto wadogo, isemuko vizuri sana. Mmehubiri hapa. Alafu wazazi wenu wanasema nyinyi ni kanisa la kesho. Mwambie sisi sio kanisa la kesho. Sisi ni kanisa la leo na kesho. Maana sisi kesho hatutakuwepo, watakuwepo watoto. Kwa ni kanisa la leo na la kama ulikuwa naimba vizuri hapa. Si ni injili ile, wewe ndio ulikuwa unahubiri. Wewe unasemaje kanisa la kesho tumeiburudika sisi hapa? Ha, kanisa la leo na kesho. Bwana asifiwe sana. Baba Debora, Mungu tunayemwabudu hapa ni Mungu halisi. Kanisa la Pentekosti na la Ikuti yalikuwa baba mmoja mama mmoja. Tulikuwa tuna share sisi. Yaani huwezi kujua Mwandambo ni Church of God. Yaani hujui. Baba yetu Legembo yule pale. Yule ndo ametuzaa sisi. Nikimuona yule mzee mimi namheshimu. Hapana, namheshimu kwa sababu yeye ndio chanzo cha kunifanya mimi niwe mbingu. Huyu mchungaji kwa umri aliyoufanya kwenye kazi ya Mungu. Achana na kundi linaloonekana hapa. Ana kundi kubwa huyu. Ana watu wengi, wengine hawajui, wanajiita wachungaji Mwanza, wengine wanajiita wachungaji Dar es Salaam, lakini wametokea kwake pasipo yeye kujua. Huenda anajua wachache, lakini kuna watu hawajui. Amefanya kazi ya Mungu kwa shida sana. Yaani amepambana. Kaka, Mungu akubariki. Tena usikate tamaa. See. Haya ndio majembe bwana, ndio watu wanao mimi najivunia. Nimemkuta kaka yangu Enoki Mwaifongo, yani nikimuona yule namuona na huyu, namuona na Mwaserela, namuona, yani ni watu ambao ni viungo kwa kweli. Kishindwa kuwasikiliza hawa, nani utamsikiliza tena? Unasema Mungu wa mchungaji wangu ni dhaifu. Dhaifu wewe. Haleluya. Kwa inafika mahali kuna pepo mwingine unakuta mtu anapita mbele hapa aombewe, wachungaji wanakemea mpaka unasema mchungaji amepoa, hana nguvu ya kimungu. Mwenzangu, huyu ndio aliyepoa, huyu anayeombewa, kwa sababu hajaamua kutoka moyoni kwake kwamba mimi nitamtumikia Mungu. Hajaamua. Ukiamua, Biblia inasema utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ya kale hayawezi pita kama hautakuwa tayari. Kwa mfano, kwenye ukoo wetu kina Mwandambo, kina Mwakatoga na wengine wengi. Haya majina yalikuwepo tangu enzi huko. Hatujui wakati wanapeana majina walipeana wakiwa mazingira gani, wakiwa vilabuni, wengine walikaa sehemu za ajabu. Sasa ile miungu ya familia ya ukoo inatufuata, lakini tumeikataa kwa sababu tumeamua kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa ukikengeuka kidogo, Usifikiri inakufa, inakufuata popote pale ile miungu. Inadili na wewe. Lakini ukikengeuka tu kidogo itakufuata. Yesu tumeanza kumtangaza miaka 100 tu iliyopita. Lakini kabla ya muda huo walikuwa wanaabudu miungu mingine. Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Pili 17:17. Sio somo letu lakini. Sio somo letu. Wafalme wa Pili 17:17. Biblia inasema hivi, wakawachukua watoto wao. Unataka uniambie hapa ni nani hao? Wakawachukua watoto wao waume na wake. Wakafanya ramli. Wakafanya ramli. Wakaenda kwa wachawi, wakauza nafsi zao huko. Ni akina nani hao? Sema wazazi. Wazazi. Wakachukua waume na wake, wakawapitisha motoni, wakafanya ramli, wakafanya uchawi, hata wakamkasirisha Mungu. Sasa ile ni miungu wazazi walikuwa wanaabudu, mababu na mababu walikuwa wanaabudu, na ndio majina wameyatoa huko. Maana Biblia inasema kuchomoka huko manake mkang'oe kwanza miashera. Umepandiwa mpera sehemu na mwembe sehemu, eti mwembe huu unapoota ukandamize maisha ya mtoto wangu, ukandamiza maisha ya mtoto wa shangazi yangu, ukandamize maisha ya. Kwa Biblia inasema mkang'oe miashera. Miashera ni mtu uliopandiwa sehemu, wewe usiolewe, usipendwe, ufeli, watoto wako wanafeli. Ile miashera inakufuata popote pale. Tunachomokaje huko? Biblia inasema wakawachukua watoto wao waume na wake, wakawapitisha motoni, wakafanya uchawi. Kwa hiyo nafikiri hizo nguvu zimetoka. Kwa hiyo ili zitoke, amua kutoka ndani. Kama nilivyoamua mimi mtoto Mwakatoga, nimesema nimeamua. Tena mimi sikushuhudiwa na mtu. Yaani niliamua hivyo. Mimi nimezaliwa kwenye neema ya Kristo, lakini kwa mizaa nilikuwa sijui maana ya kumtumikia. Tunaishiishi tu kama ming'ombe. Lakini kiukweli kumjua Mungu mimi rasmi nimeanza kumtafuta, sio kumjua, kumtafuta mwaka 2024 ndio namtafuta ili nimjue huyu Mungu sasa. Na umri wangu umeenda mimi. Nilikuwa waovyo. Wewe ukisema waovyo, waovyo wapi wewe? Tukiweka rekodi yako chafu hapa, tuweke na ya kwangu, unaingia mara 100 ngapi? Huu ndogo sana ya kwako. Kwa mimi nakushauri kwamba Mungu unayemtumikia, amini anaishi. Yaani amini yuko hai. Kama amekuacha hai ukufa wewe, sikutani. Una kazi, kuna kazi ya kufanya. Ujenzi wa makanisa unapoanza, watu wanakimbia. Jikuja ngafu pastor, jikuja ngafu baba. Ningali maliki abikwisura nyumba muno. Sikia nikwambie, mikutano tunayoweka nje ile haina maana sasa hivi. Haina maana sana. Kwa nini haina maana? Maana lengo la kuweka mikutano ile ya nje, lengo watu waokoke. Je, inasababisha watu waokoke? Sasa nataka nikwambie, kama wale ambao tumewawekea ili waokoke hawaji. Kanisani tukiweka semina hawaji. Tunawapata wapi? Kauli mbiu yetu iwe hii: nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, iwe kauli mbiu yetu. Kuna watu wana shida majumbani kwao, wanatamani wewe uenge ukagonge hodi kule, nenda ukagonge hodi, hodi, zungumza habari za Mungu. Utasikia tulitamani kidogo, tulitamani na sisi kuja kwenu, lakini hamkutufikia. Mikutano hawaji, wanasema tunajichora. Yaani wengine wanaogopa eti wanajichora. Lakini ukimfuata nyumbani anapata nafasi ya kusema niko tayari kuokoka. Na ndio sehemu rai. Sikiza nikwambie, wangapi tumeokoka? Nataka niseme ambaye hajaokoka pite mbele, tumuongoze sala ya toba. Safi sana. Tuliokoka tumeamrishwa. Tumeamrishwa, sio ombi, tumeamrishwa. Maana kauli mbiu yetu ni kwamba kwanza tuoshe mavazi yetu, sio nguo hizi, mavazi rohoni, mavazi ya rohoni. Tuoshe mavazi yetu la kwanza. Kuosha mavazi maana ni kusoma neno la Mungu, ndio sabuni ile, tutakuwa safi. Ya pili, kualika watu ndani ya ufalme wa Mungu. Tunawaalikaje? Hatuendi nyumba kwa nyumba. Kuna watu wanateseka huko nyumbani. Nenda nyumba kwa nyumba, unakuta tena hawabishagi ukienda kule. Tunaendaje? Andaa toka nyumbani. Mungu, sikiliza, ninaenda kwa mama fulani, nimempenda, nataka akukimbilie wewe. Nakwambia ukifika kule unamwambia Mungu, wewe ukawe sauti kwa yule mtu, atakuja tu.
Vijana wapo hapa wengi, vijana hapa keta moja moja tayari wameshafika 20. Wadada tu binti. Tutaleta wenzao, twende kanisani kwetu ni kuzuri sana. Tayari ndio wamefanya kazi. Mkalete rafiki zenu watoto, sawa? Mkaseme twende kanisani kwetu tukaabudu. Twende. Mlipia hata 1000. Yaani mtongoze kwa namna yoyote ile. Mpe hata 2000, mpe hata 5000 kama unaweza. Lengo lako ni moja, awe kama wewe, awe kama sisi. Tukitamani wawe kama sisi mwenzangu. Kuna mchungaji amezungumza mara nyingi sana hapa. Kuna mara nyingi sana wanasema mbegu nini? Mti usiozaa hukatwa. Wewe uwe mti unaozaa. Tumeamrishwa kwenye Mathayo 28:19 na 20. Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema basi nendeni kawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Oh. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hapajasema wa Yesu hapa. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Namba 1. Namba 2 anasema tena mkawabatize kwa jina la Baba. We, umesema? Siendelee. Nitafumbua macho mimi hapo. Nitafumbua macho hapo mimi. Taja hivi unavyotaja, utataja miungu mitatu. Wewe unakuwa sio mwenzetu. Mwenzetu huyu ndio huyu anayeambiwa hivi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sio na la Mwana, sio na la Roho Mtakatifu. Ukitaja hivyo umetaja miungu mitatu. Mungu huyu ana nafsi tatu. Ya kwanza Baba, ya pili Mwana, ya tatu Roho Mtakatifu. Hizi nafsi tatu zinakamilisha neno Mungu. Ndio wale ambao kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye. Yaani Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, tumfanye mtu. 27 anasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Ameondoka kwenye nafsi tatu. Mungu ndio mamlaka. Hizi nafsi tatu zinatengeneza neno Mungu. Ndio maana anasema mkawabatize kwa jina la, sio kwa majina ya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie ile sala ya Bwana kwenye Mathayo 9:6, sala ya Bwana sisi hatuisemi kwenye makanisa yetu, tumewaachia wenzetu. Thamani na umuhimu wa ile sala ya Bwana, ukisoma ile sala ya Bwana au ukiisema ile sala ya Bwana, unakuwa umesoma kitabu cha Mwanzo chote mpaka Ufunuo chote. Unakuwa umesoma Biblia vitabu vyote 66. Kwa ile sala ya Bwana ni unabii na utimilifu. Wachungaji wetu wa sasa ni wachungaji wa unabii na utimilifu. Haleluya. Hamtanielewa, lakini mtanielewa. Sasa hivi hamjanielewa. Nitapanga hizi doti, tutanielewa tu. Somo linasema hivi, dunia imetoka wapi? Dunia imetoka wapi? Kichwa cha somo la leo. Dunia imetoka wapi? Haleluya. Amen. Dunia imetoka wapi? Hata wewe hujui dunia imetoka wapi. Utasema Mungu aliumba. Nataka nikwambie leo, Mungu hajaumba dunia. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunaanza kitabu cha Mwanzo 1 sura ya kwanza. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Panazungumza uwingi. Aliziumba. Samahani baba. Huyu hapa.
Nimemshangilia sana. Wamekushangilia sana. Mtumishi wa Mungu. Wamekushangilia sana. Ile shangilia mimi sikufahamu, lakini nikaweka mashaka kidogo. Inakuhusu. Mungu kwanza, alafu ya kwetu yafuate. Tafadhali kalete na wengine, ukalete na huyo jirani simfahamu, kamlete naye jirani hapa. Hapa, waje hapa tumshambulie shetani kwa pamoja. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu kwanza. Nikikwambia mimi nilikotoka ni hatari sana. Hatari sana. Hatari. Kuna watu wanasifiwa wamefanya mambo ya ovyo, nawaambia we ya wiki mimi hayo. Hayo mimi nilifanya wiki tu. Miaka yote mnasema amefanya mabaya, mimi nilifanya wiki hayo. Wiki. Mimi ni mjukuu wa Mwakatoga wa kwanza, babangu ni wa kwanza kuzaliwa kwao. Kwa mimi sio mchezo. Kwa mimi ni lango, nasema hivyo. Na Biblia inasema mtoto wa kwanza zamani alikuwa anaabudiwa, mnafahamu hiyo? Mtoto wa kwanza alikuwa anaabudiwa. Tena wakati Mungu anapiga yale mapigo lile la 10 lile. Lile ndo lilimgusa Farao lile pigo la 10. La 10 kuondoa wazaliwa wa kwanza. Nikamwambia mzee wangu hivi, kwa mfano kama ungekuweko kipindi hicho kwenye lile pigo la 10, nyumba mama angezika wangapi ndani huko? Kwanza angekuzika wewe babangu, si ni wa kwanza? Na mimi ningezikwa. Na mwanangu wa kwanza Jacqueline angezikwa. Yani mnyororo ungekuwa mkubwa. Misiba ilikuwa, yani kulikuwa na misiba kule ndani. Ilikuwa ni mbaya sana. Mbaya sana. Biblia ikizungumza wa Israeli, wana wa Israeli, ni nini maana yake? Ikisema wa Misri, ni maana yake nini? Unaanza kujua kwamba wa Misri waliumbwa na nani? Mungu ameumba wa Misri, Mungu ameumba wa Israeli. Israeli maana yake ni Mungu mwenyewe. Na Misri ni mtu aliyekataa Mungu. Wakati Mungu anawatuma wa Israeli Misri, lengo lake lilikuwa ni moja. Wakawe sababu ya uokovu kwa Wamisri. Yakakandamizwa na miungu ya Wamisri. Yaani miungu ya Wamisri ilizidi nguvu ya Mungu tunayemwabudu hapa. Kama leo bado unaishi na sheria za Kimisri leo, maana yake miungu ya Kimisri imekuzidi nguvu. Kweli Mungu wetu anazidiwa nguvu na miungu mingine? Jibu ni hapana. Hatuamini Mungu tunayemwabudu. Tunaamini tu juu juu tu. Nataka nikwambie, huyu Mungu unayemwabudu hapa, wenzetu wa Sabato wanasema unapolitaja jina la Bwana, la Mungu, ndio maana wanasema msicheze. Yaani unapomwimbia Mungu usicheze, tulie. Unapolitaja tu jina la Mungu ni heshima, ni stahili ya heshima. Yaani ni kushuka unataja jina la Mungu. Kwa huyu Mungu tunayemwabudu sisi ni nani? Ni nani? Tunaamini anatenda kazi, tunaamini utendaji kazi wake, tunaamini anatimiza haja zetu, lakini ni nani? Ni nani huyu Mungu? Ni nani? Nani anaweza kataja kidogo Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Kiongozi wa sifa, hebu taja haraka haraka. Mungu ni nani tunayemwabudu hapa? Hayupo. Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Na mwingine anasema ni nani? Mungu akubariki sana ma. Una akili wewe. Una akili sana wewe. Ili swali nikiulizaga hata kama ni kanisa lina washirika 500, 600, hajamna mtu ambaye kujibu swali hili. Lakini wewe umejibu vizuri sana. Mungu akubariki sana. Una akili. Tena ndivyo hivyo hivyo. Mungu tunayemwabudu hapa ni muumbaji. Haleluya. Na hilo ndio jina lake top. Ni muumbaji. Ndio aliyeziumba mbingu na nchi. Na shetani ni nani? Hello? Shetani ni nani? Shetani ni nani? Shetani ni muumbwa. Shetani ni muumbwa. Ni malaika aliyeasi. Ni muumbwa. Huyu muumbwa na wewe umeumbwa. Anakushindaje? Anakushindaje? Nataka nikwambie kwamba shetani hakuwezi hata kidogo. Labda umeamua wewe kumfuata. Maana yeye anasema ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Na Mungu anasema ninyi ndani yangu na mimi. Mungu hajawahi kuja kwako kirahisi tu aje tu hivi hivi.
Wakati Mungu amekuumba wewe, Mungu amekaa pale, shetani amekaa hapa na Mungu, na wewe umekaa hapa. Kwa Mungu anasema wewe ndani yangu, ndio maana anasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Sio Mungu akutafuti, Mungu akutafuti wewe. Wewe ndio unabidi mtafute Mungu. Utanielewa tu. Na shetani hana nguvu wala mamlaka kukufuata wewe, maana ni roho. Hana mwili, na Mungu hana mwili, ni roho. Kwa alivyo shetani na Mungu yuko hivyo, lakini Mungu ni roho ya nuru na shetani ni roho ya kiza. Ha. Takatifu. He. Mzee wa kanisa Baba Debora, nitakuwa ndama sana. Ibada ya Jumapili tunaanza saa ngapi? Ha? Ibada kuu inaanza saa ngapi? Umesahau? Au ndio hiyo saa 3:30? Ah, okay. Kwa tumeweka muda saa 3. Hatuna Sunday school. Ah. Okay, saa 3:30. Umefika saa ngapi? Mimi nakaa Mbalizi. Nimefika saa 4 kasoro. Lakini wenyeji mimi nikajua tuko watatu vile vile tulivyokuwa tumefika. Hata kwenye vyombo hapo mtu hamna, lakini vinapiga ameenda nyumbani kwao. Sasa amemwekea nani vyombo hapo? Yaani nazungumza na maanisha. Nimesema church, kanisa la Church of God. Mimi ni nyumbani. Nimehubiri kwa Enoki pale mara mbili. Kanisa hili yani sio, yani siwezi kuwa mnyonge mnyonge. Yani niko wazi kulingana na kwamba nyinyi ni mimi, nyinyi ni familia. Familia tunaipigania jamani. Tunaitetea. Nangu mwana nhiji tukutaka nhiji huyu. Sio mwizi mwanangu. Lakini unajua ni mwizi. Baadaye kwa watu umesema sio mwizi, unamvuta chumbani, anakula kichapo. Lakini kwa watu ulisema sio mwizi. Tunatetea familia, ndio kanuni. Tunasema ibada tunaanza saa 3:30. Kama tunaanza kufika saa 3:30, rasmi tuanze saa 4 kamili. Saa 4 kamili nataka tuwepo. Tunafika saa 4 na dakika 1. Faulo. Na Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12. 14 12. Ufunuo wa Yohana mstari wa 10, sura ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa ni hapa. Yaani Mungu wa hapa ni Mungu kweli kweli. Ni Mungu nyie, Mungu wa hapa ni Mungu kweli kweli. Sio fake. Mingine siwezi kuielezea, sifahamu. Ila Mungu wa mahali hapa ndio kwani tunaishi naye kwa mizaa. Anasema watakatifu wangu walioko duniani. Kwa nini anasema duniani? Sasa unisikilize. Nimesema Mungu hajaumba dunia. Anasema walioko duniani. Kwa nini wawe duniani? Nitakiwa watoke duniani, watoke duniani wawe warudi kwenye asili yao. Asili yetu sisi sio dunia. Asili yetu sisi, yani asili ya mwanadamu ni nchi, ni mbingu. Haleluya. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Oh, ndio maana kwa sababu sisi ni miti mikavu, Mungu anasema mwenyewe kwa kinywa chake kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 anasema najua muna nguvu kidogo, lakini muna heri kwa sababu mnalisoma neno langu na kulishika. Tuna nguvu kidogo. Kwa nini kidogo? Tuna nguvu kidogo. Yesu anasema nyinyi ni miti mikavu. Kwa nini sisi mikavu, yeye mbichi? Kwamba mwanadamu huyu amekuwa dhaifu kulingana na ni dunia. Tumekuwa dunia. Lakini mwanzo Mungu hakuumba dunia, aliziumba mbingu na nchi. Ndio maana panataja wingi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Nikisema aliziumba, nimesema hivi, mchungaji wenu kwa umri na muda alioifanya kazi ya Mungu ametengeneza mbingu nyingi, ametengeneza nchi nyingi. Kwa nini nasema mbingu na nchi? Mbingu ni Mungu mwenyewe na nchi ni waumini walioumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Hao ndio nchi. Na mbingu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ni roho.
Kwa huyu Mungu roho anakaaje na sisi ambao ndio nchi? Amechagua mtu ili ajidhihirishe kwake. Kwa Mungu, ile roho ya Mungu imechagua mchungaji, imeingia kwa mchungaji ili ifanye kazi na sisi. Yaani Mungu aishi na sisi waziwazi. Ndio maana Biblia inasema kwenye Ufunuo hiyo hiyo sura ya 21 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaziona mbingu na nchi. Kwa maana mbingu mpya na nchi mpya. Anasema kisha nikaziona mbingu mpya na nchi mpya. Anasema kwa maana mbingu za kwanza wingi na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, hapana bahari tena. Hebu jiulizage hapo. Mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Kwa kama Mungu ni mbingu, Mungu ile roho inapita? Jibu na kwamba haipiti. Maana Mungu anasema yeye alikuweko, yupo na ataendelea kuwepo. Kwa nini anasema mbingu na nchi zinapita? Kwa sababu zimeingia kwenye mwili wa mtu. Mwili wa mtu anakufa, kesho hayupo. Kuna kesho kutwa anasema mtatamani tena mumsikilize. Mliyekuwa mnambishia haitakuwepo tena. Kwa kama tuna nafasi ya kukaa na wachungaji, tumekaa na mbingu, tumekaa na Mungu moja kwa moja. Kwa Mungu ameteua mchungaji wetu, yeye ndio ajidhihirishe waziwazi. Yaani Mungu afanye kazi na sisi rohoni, anafanya kazi na sisi mwilini. Nataka nikwambie kitu. Kwa nini mwilini? Wakati anatengeneza mazingira kuokoa wana wa Israeli Misri, kuwatoa wana wa Israeli utumwani, huyu Mungu ilikuwa ni ngumu jamani, haikuwa rahisi. Mungu anaanza mchakato, katafuta kakijana, anasema Bwana Musa, Musa nenda, nenda kawatoe kule. Musa haelewi, haelewi anaanzia wapi. Haleluya. Kutoka 7 mstari wa kwanza. Kutoka 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema tazama, Biblia, sikiliza, inasema Bwana akamwambia Musa, Kutoka 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Yaani Mungu anafanya mchakato sasa, avae mtu ili aende kama mtu mwilini, akamwambie Farao, wache watoto, wache watoto wa Mungu, achie hii familia. Amen. Haleluya. Angalia Musa, nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Angalia Mwandambo, nimekufanya wewe uwe kama Mungu Swaya. Bonde hili. Anayemkataa huyu. Kuna watu jamani, kuna watu wana Mungu jamani. Ina maana vile vizuri vizuri vya kuvutia huko walikuwa wavioni. Walikuwa wanaviona lakini wanajikana. Hivi sio vya kwetu, hivi sio vya Mungu. Vya Mungu ni hivi. Hata kama havina muonekano mzuri katika mwili wa macho, hata kama havina, yani havina mvuto, lakini ndio vizuri. Maana Biblia inasema ukifikiri unaangamiza, kumbe ndio unaokoa. Pale unapofikiri unapoteza, kumbe ndio unaangamiza. Haleluya. Nampenda sana Yesu aliyeniokoa mimi. Nimeanza kumtafuta 2024, nimempata mwaka 2025. Nimeanza kuhubiri injili mwaka jana mwezi wa 8 rasmi. Haleluya. Alafu mimi ndio nakuwa mwalimu. Tena mwalimu wa watu waliokaa miaka zaidi ya 50, lakini neno la Mungu lilivyo liko hivi. Ukisema mimi ni wa zamani kwenye huduma, anasema ukauze vitu vyote ukawape masikini, kwamba neno la Mungu ni jipya kila siku. Lakini nimesema waheshimuni wazee. Wazee mwenzangu, kuna watu wamejitokeza mitandaoni wanawaponda wazee na washangaa. Vijana wadogo hawajui hata kukwepa mikuki, hawajui kukwepa mishale, wanatukana wazee, watu wazima wanawazungumza vibaya. Kama mjua Mungu juzi juzi tu miaka 15, 20, 12, kana ponda watu wazima. Waheshimuni wazee. Wazee ni hazina jamani. Wazee wanaponda watu wazima, mimi nawashangaa. Sema kweli sasa hivi injili hamna sasa mitandaoni huko. Watu wanaangalia kiki. Nini kimetokea leo? Ni nani amehubiri vibaya? Anakata kaklipu kale anakaleta hapa. Anaanza kuharibu, yani kuharibu huduma za watu wengine. Apeleke neno, apeleke neno. Anafanya vitu vya ovyo, vya kijinga mitandaoni. Wameacha kumtangaza Yesu. Wameacha kufundisha Biblia na neno la Mungu linavyotaka. Wameacha. Wanaangalia kiki. Wengi tu, si wasembi, ila wapo wanafanya vitu vya ovyo.
Na wewe unashashia. Dunia hiyo ndio dunia. Dunia imetoka wapi? Dunia imetoka wapi? Nataka nikwambie dunia ilikotoka. Dunia imeanza kutajwa baada ya Kaini kumua ndugu yake. Kaini kumua ndugu yake, ndipo dunia imeanza kutajwa pale. Pale. Haleluya. Dunia imeanza kuzungumzwa pale kwenye Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 pale kama sikosei. Panaposema hivi, Kaini, kwa kosa ulilolifanya utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Dunia kwanza kabisa ilianza kutengenezwa na Adamu. Tayari dunia imeshatengenezwa. Dunia imetengenezwa na wasaliti. Huyu msaliti ni nani? Ni nani msaliti? Msaliti ni huyu. Ni huyu. Maana Biblia inasema hapa patakatifu. Hapa. Usaliti unaanzia hivi. Anaweza kainuka mzee wa kanisa, anaweza kainuka kiongozi yoyote, anaweza kainuka mshirika yoyote. Tunayemkubali, tunamwamini sana. Anaanza. Wewe mchungaji unamuonaje? Ehe. Huyu anayesema mchungaji unamuonaje? Automatic tayari ametoka kuwa nchi. Hafai. Yaani amejiengua tayari kwa ule umwili wake anaanza kuleta kwa wengine. Unamuonaje mchungaji? Huyu mwingine ana support. Anaanza kukimbia, ana support. Ah, mchungaji wetu amepoa. Anazungumza habari zile zile. Yaani akisimama anazungumza yale yale. Mwenzangu, dunia imeanza kutengenezwa hapo. Kama Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi zimeumbiwa wapi? Mbingu na nchi zimeumbiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni wapi? Katika ulimwengu wa roho tunasema ni bustani Edeni. Kwa bustani Edeni hapa. Kwa hapa Mungu ndipo anatengeneza mbingu. Kwanza alitengeneza nchi, maana mbingu ni yeye mwenyewe. Akatengeneza nchi. Kwa katikati ya nchi akateua mmoja ili aongoze nchi. Kwamba mimi mbingu ambaye ndio Mungu nitaingia kwa mtu. Ndio maana wanapita wachungaji wanapita. Tulikuwa na kina Mwasemere pale, walipita, wanapita. Kwa mbingu zinapita, Mungu anainua zingine. Na zingine zinainuka wapi? Nimesema Mwandambo ametengeneza mbingu nyingi, zingine hazijui. Kwa mbingu ni wachungaji na nchi ni waumini wanyenyekevu wanaolishika neno la Mungu, wanaozijua sheria za Mungu, wanaojua wito wao ndani ya kanisa, kwamba humu Mungu hajaniita tu nikae, ameniita na mimi nifanye kazi yake. Kama ameniita nifanye kazi yake, wewe muulize Mungu, kweli nimekuja hapa sasa, umeniita nifanye nini? Nionyeshe kazi ya kufanya. Ungore lile kinyumba muno ya Mungu atakwambia nimekutia hiki, utapanga viti kanisani, utasafisha kanisa, utafanya hiki. Yani anakuwa atakwambia tu. Tuko wengi sana. Kauli mbiu, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Ya pili anasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana. Wewe sio la Mwana. Usirudie hiyo. Kama tukifumba macho alafu naomba wanasema kwa jina la Baba na la Mwana, tutafumbua macho. Tutasema huyu ni sio mwenzetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Ya tatu anasema tena mkawafundishe yale niliyoamuru ninyi. Haya nikuulize, huyu aliyeambiwa ukawafundishe ni nani? Ni Yesu. Mbona umesema wanafunzi wa Yesu? Enendeni. Yesu anatuma wanafunzi wake. Anatutuma wanafunzi wake. Anasema kwa sababu sisi tayari tunamjua yeye, kwa tufanye kazi kama yeye alivyokuwa anafanya. Anasema tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi wetu sisi sio wa Yesu. Kwa sababu sisi tayari ni watoto wa Mungu, tuna Yesu, tuna Mungu. Kwa kile tulicho nacho tukawafanya na wale wawe kama sisi. Kwa kinachofundisha yule mtu awe kama sisi ni matendo yetu. Nimesema sisi tunataka matendo yako ya mwili. Matendo yako ya mwili ndiyo yanayotangaza Yesu wa kweli wa mahali hapa. Wewe ndio mwalimu wa mwanafunzi huyu. Mkawafanya wanafunzi, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mbili anasema tena mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ya tatu anasema tena mkawafundisha yale niliyoamuru ninyi. Tunafundisha sisi wale wanafunzi. Kwa mimi ni mwalimu wa mwanafunzi yule, sio Yesu. Tunamfundisha nini? Sisi tunamfundisha yeye azijue kanuni za Mungu, kanuni za Yesu. Kwa sisi ndio walimu wa yule. Ndio maana Akiokoka mchanga, mgeni akija kanisani kwetu anaanza kuangalizia wenyeji mnavyoishi. Ah, ndio tabia hizi, kumbe ndio maisha ya kirokole haya. Je, ndio hayo? Nikuulize, ndio hayo ambayo mgeni anatakiwa kufuata? Wewe ni mwalimu mzuri au mbaya? Ataishi hayo. Ataishi. Wakati mimi naoa miaka fulani, wakati naoa nilikaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mke wangu ananiuliza, sasa mimi sijaelewa humu ndani, mbona hujanipa sheria yoyote? Nikasema sheria utazijua mimi nilivyo. Yaani mimi nilivyo ndio zitakuwa sheria za humu ndani. Ndivyo, ndio hivyo. Kwa sababu nitakachokuambia sicho ulicho nacho. Sicho ulicho nacho. Wewe sheria yangu utajua tu mimi sipendi hiki, napenda hiki, ndio hivyo ndio. Kuna kitu siwezi acha kukiacha kukisema. Mabinti, msichukue pesa za wanaume. Marufuku. Marufuku kuchukua pesa za wakaka. Marufuku. Hata kama ni mpendwa mzuri huna mashaka naye, lakini marufuku. Kwa nini marufuku? Yupo binti moja Nzovwe hapo. Nzovwe hapo. Akawa anakula hela za kijana 2000 bukubuku hizi. Kumbe jamaa anaandika bwana. Anaandika. Akaandika ikafika shilingi 1,550,000. Akasema sasa hapa hii inatosha kuwa mali. Tulipofikia hapa tayari kibubu kimeshajaa. Kibubu. Yeye anasema kibubu, kumbe chips nyama, anaandika. Kimpa buku anaandika. Akinunua sendo za 3,000 anaandika. Ikafika 1,550,000. Nzovwe hapa. Hii inatosha. Anza kukadiria ng'ombe ni shilingi ngapi. Tena akapiga hesabu zake. Oh. Ambacho sikijui ni sheria za kwao zilivyo. Kwao wana mali ni shilingi ngapi. Hicho ndio kikawa kigumu. Kaenda kwa binti, sasa umefika muda mchumba wangu tuoane sasa, maana tayari hesabu zangu nafikiri naona kama kibubu kimejaa. Huyo mwanamke akasema, unasemaje? Kwani tulielewana hayo? Akasema sasa wakati unapokea hela yangu wewe ulikuwa unatarajia vipi? Ni mimi na wewe ni ndugu. Ni ndugu. Mimi nimepiga hesabu zangu kwamba mchumba sasa umefika muda sasa tukajitambulishe vizuri nini kwa wazazi wako. Nikajua utaratibu. Kilichobakia nimalizie, kama kitaongezeka nimalizie, lakini kama kitazidi basi mimi nitawachia kwa sababu nimependa mtoto wako. Hey, jamaa yuko serious na binti yuko serious, anasema we hivi kaka, ukijitazama juu pandisha shusha, mimi nina hadhi ya kuwa na wewe. Yaani anasema nina hadhi ya kuwa na wewe. Huyu jamaa akaumia moyo, akasema sasa basi sheria hizo sitazifuata. Hivi mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka nyumbani, ndio tayari unakuwa mke wangu. Bahati nzuri ile nyumba ilikuwa na mlango mwingine kwa nyuma, kwa chumbani kwa wazazi. Jamaa akaingia mpaka chumbani. Kuna chumbani kulikuwa na mlango mwingine kwa nyuma ndio uliosaidia. Akachomoka yule binti kakimbilia Swaya. Wazazi kuja Swaya kulima huko. Kutoka Nzovwe Swaya. Nduki binti mbele, jamaa nyuma. Yaani kieleweke, lazima kieleweke. Wamenyoka kutoka Nzovwe mpaka Swaya. Binti ndi kwenye miguu ya baba, sio ya mama. Alikuwa baba na mama shambani. Kwenye miguu ya baba mwenye nguvu. Kwa baba ndi kimya, kakata moto. Huyu mwanaume naye amechoka, anapumulia pumzi fulani mbovu mbovu ile. Yaani amechoka kutoka Nzovwe mpaka Swaya. Bukubuku za wanaume. Walipofika Swaya, kazi ikaishia hapo. Tena ilikuwa mapema saa 5, bado hatujamaliza kazi. Bado hatujafikia sehemu. Huenda wamefika saa 3 shambani, ndio wanaanza lisali moja tu. Kazi inabidi ishie hapo. Baba akawakalisha pale, he mwanangu vipi? Akasema baba mimi sielewi. Sielewi huyu. Eti anioe. Kivipi? Baba mimi alikuwa ananipa hela lakini nilikuwa simuombi. Ananipa kwa upendo nikijua tu ni mpendwa kwa upendo. Ha?
Kijana eti akasema ndio baba, kweli mimi nilikuwa nampa, lakini nampa mimi nikajua amenikubali kwa sababu asingepokea hela yangu mimi kama ingekuwa vipi. Kwa mimi nampa nikijua ni mwenzangu huyu mtarajiwa. Baba na mama kazi ikaishia hapo. Wakasema tutoke hapa tukaelewane nyumbani. Walipofika nyumbani wakaanza kumuuliza mwanaume, ehe baba, umetumia shilingi ngapi kwa ajili ya binti yetu? Akasema 1,000,000, nimeandika kwenye orodha ya karatasi. Ni 1,550,000. Ehe mwana wetu, kweli? Akasema baba ndio hivyo, huenda zingine ametaja kidogo. Amenipa sana hizo hela. Binti akatai na jamaa na kwa binti alikubali kwamba kweli nilikuwa, lakini nilikuwa simuombi. Mimi nikajua ananipa kwa upendo. Hivi kweli wanaume tunavyoteseka kupata shilingi 2,000 hiyo? Hivi mumai pitia mazingira ambayo wanaume wanapitia kupata shilingi 2,000? Mumewahi kuionaga hiyo? Hai, tunafanya kazi zingine za kujidhalilisha. Mateso ni makali. Wababa waendesha malori, wakifika sehemu wanalala kwenye steka za mipunga, za mahindi. Anatetea familia yake. Halafu unakuja kuchukua 2,000 ya mtu huyu kweli? Halafu kirahisi rahisi tu akankamugo 2,000 ya mtu. Hey, binti unasemaje? Wazazi akasema, binti akasema baba, sijawahi kumpenda hata siku moja. Sijawahi. Sijawahi. Yaani siko tayari kufanya hiki. Bahati nzuri baba kilikuwa kinaeleweka kidogo yule mzee. Akasema baba, tumekukubali, tukurudishie hela zako. Tukurudishie hela zako. Wakajipiga piga, wakajipiga piga, wakarudisha hela. Ukarudisha hela ambayo huelewi umenunua nini, yani haipo. Baba alirudisha hela, alitoa nusu, nusu akamwahidi siku akamalizia hela zake. Kawa huru kwa ajili ya mtoto. Mtoto sio mchezo. Mtoto sio mchezo. Mtoto sio mchezo. Mtoto akiwa kwenye tumbo la mama analelewa 25% tu. Akishazaliwa mtoto kutoka kwenye tumbo la mama analelewa 75%. Nyingi zipi? Unikome, uniache. Miezi 9 tumbo, miezi 9 umetunza miezi 9 kweli, lakini 25% tu. 75 hizi zina machungu ya milele kwa mwanao. 75 sio mchezo, 75. Japo kwa na kina baba na wenyewe ni wachache humu ndani, lakini wakina baba, wakina mama tu wahurumie hao. Mwanamke akipata ujauzito, ule mfumo wake wa kwanza unakufa. Unaondoka ule mfumo wa kwanza. Unatengeneza mfumo mpya wa kutunza watu wawili. Watu wawili mpaka watatu kwa wakati mmoja. Watu watatu. Mama mjamzito anatunza watu watatu kwa wakati mmoja. Hawi sawa. Ukikuta mwanamke amejifungua chini ya miezi 9, ni gubu la baba, ni domo la baba. Akijifungua chini ya miezi 9, tunasema kanjiti, kanjiti amejifungua. Baba ndio tatizo. Msongo wa mawazo umesababisha mtoto ajifungue kabla ya wakati wake. Kwa nini nasema anatunza watu watatu kwa wakati mmoja kwa miezi 9 na kuendelea? Mama akipata ujauzito, huyu aliyesababisha huyu mama anakopi tabia ya baba aliyesababisha mimba. Wataalamu wanasema 40% mpaka 60% mama anakuwa na tabia za baba na baba anakuwa na tabia za mke wake. Ila baba anakuwa na tabia za mke wake 20% mpaka 30%. Ila mama anakopi tabia za baba 40% mpaka 60%. Analitunza li baba kichwani. Anakuwa na tabia za mume wake kichwani 40% mpaka 60%. Mtoto anatunzwa 25% ndani ya tumbo la mama. Mwanamke aheshimiwe sana. Nazungumza na maanisha kwa sababu mgongo wa mama haujawahi acha kubeba mwanadamu. Tunabadilisha safiri, mara huu, mara wa farasi, mara wa punda, mara hivi, mara mikokoteni, mara magari, mara magari ya kifahari. Sasa hivi tuko mbali sana. Lakini mgongo wa mama haujawahi kuexpire. Mgongo wa mama ni smart, yani wako vizuri wakina mama.
Kwa vile walivyo navyo, yale wanayoyapitia, wewe ukiwa sababu ya kumfanya asahau kama ni mjamzito, asahau, hawezi kujifungua chini ya muda. Mimi mke wangu amejifungua juzi. Mwenzangu nimejitahidi. Wakati mwingine ukuta anatembea kwa anapepesuka, hali mbaya. Yaani ananijibu anavyotaka, anajikaza tu. Tena wakati mwingine namwambia utalipa, ngoja ujifungue utalipa. Yaani natengeneza mazingira, tunafutukiwa tunafuraha, lakini sio kwa ubaya, kwa tunafurahi. Mwenzangu nimejitahidi. Tarehe 23 mwezi huu wa 5 ametimiza miezi 9, lakini amekuja kujifungua leo. Yaani mtoto amekuwa yuko vizuri, yani amezaliwa akiwa na afya yake sawa sawa. Nimejitahidi baba, tulibeba wote mimba ile. Tulibeba wote. Alichokuwa nakitaka namwambia nikupe nini? Nikupe nini mama? Wewe leo unataka unywe nini? Unakuta nipeleka soda amenikataa. Alafu amekuja rafiki yangu amenunua soda hiyo hiyo amenunua, amechukua, amefungua, amenunua. Sasa unaanza kujiuliza, na maana mimi ya kwangu inakuwaje? Lakini amekuja mtu amemjui, amenunua soda, amesema shemeji yangu soda yunywe. Anakunywa ya yule, lakini yangu amekataa. Ndio hao wanawake wenzetu Mungu amewaumba tofauti sana. Ukiwahi kurudi kwa mke wako nyumbani, anasema leo mume wangu hujapitia kwa wapenzi wako. Yaani anaacha kufurahi, ndume wangu mwisho kwa ndani poko kaja. Anaacha kufurahi leo mume wangu. Hongera, Mungu akubariki kwa kunikumbuka mkeo. Umewahi kurudi nyumbani. Sasa mke huyo huyo anasema leo hujapita kwa wapenzi wako mume wangu. He. Ukichelewa kurudi nyumbani ulikuwa kwa wapenzi wako. Huyo huyo. Siku ukimtoa out ukalebata na mkeo huko, anasema oh, ndio unakokujaga na wapenzi wako huko. Sasa unaanza kujiuliza kwake jema ni lipi? Maana wenzetu hawa hata ukimuuliza unataka nini kwenye maisha yako, hata kujibu, hana jibu kamili, halipo. Atalitafuta anachokitaka hawezi kuipata. Kuna neno ningelisema lakini silisemi. Hayo ndio maisha ya mwanadamu. Mwanadamu huyu kwa upendo, ukichukua shati lako umpelekea, anasema umenionaje mimi? Una lengo zuri tu, nimekuletea shati, vaa na wewe. Anasema umenionaonaje? Umenionaonaje? Usipompa anasema anajivuna navyo. Ndio mwanadamu alivyo. Yaani ubinafsi. Nikwambie ukweli, binafsi. Hivi nimekuja hapa ni mchungaji tu, sijui amenipenda kama mdogo wake, hajawahi kuniona popote na ubiri, hajawahi, lakini amesema tu njoo mdogo wangu, njoo tufanye kazi yangu. Kuna watu ambao wakati niko nje na msingi wa Kristo walikuwa marafiki, wachungaji walikuwa marafiki, wanashinda ofisini kwangu, tunacheka, tunafurahi. Nilivyowaambia tu sasa basi, ya kale basi, nimebadilika sasa. Wameacha kuingia ofisini kwangu, wameacha kuleta kazi, hawanitaki tena. Wengine wapo Ikuti hapo hapo, wengine wako Iunga kanisani kwao, sio wamenibloko. Hata nikipiga simu zao wakikuta ni mimi Hezroni, wanakata simu, hawataki hata kuniona. Kwamba wao wako smart kweli. Tukianza kufuatilia familia zao ni salama, ila mimi sifai. Lakini wao nikisema mimi wanichukue mimi kama mwanao, mtoto wako akikosea kuntagira juani, unamtupia nani? Mtu anavumiliwa kwamba labda kesho, labda kesho kutwa, ipo siku wewe tamka hivi, mwanangu sijamzalia shetani, Mungu nimekuzalia wewe. Ukitamka hivyo mtoto atarudi kwenye mstari. Tutengeneze mazingira ya kuwafanya watu watamani kumcha Mungu. Mtu mwingine anaanza kuona hofu, watanipokeaje pale? Sikia nikwambie, hawa watoto nafundisha haya makusudi tu, wanajifunza na wanakopi maisha yanayotakiwa kuishi. Mtoto analelewa kwa namna tatu. Wazazi wengi tunaiweza moja tu, ya kutunza na kuwapa haki zao. Hiyo ndio tunayoiweza. Ila watunzaji ndio wengi mwenzangu. Nikwambie, chenye thamani kwa mtoto sio kutunza. Chenye thamani kwa huyu mtoto ni kulea. Anayelea ana thamani kubwa kwa mtoto. Anajua mwanangu ana joto hata kama hana mia. Anajua hiki, yani atafanya vyovyote. Huyu anajua kulea. Kulea na kutunza ni vitu viwili tofauti. Anayetunza, kutunza wengi wanaweza. Mtu yuko da, anatuma hela, mwanangu shuleni daftari hizo, lakini hajui mtoto anapitia yapi. Hajui. Hajui. Anayejua kulea mtoto ni yule anayemkaribisha mwanae, akifika nyumbani anakaa na mwanae, mwanangu unapitia yapi shuleni?
Wana vitu vingi vya kuzungumza na wazazi wao, lakini hapapo pa kusemea. Wanaenda kusemea kwa watu, na yule mtu naye ana sheria yake na familia yake, anaingiza kwa mtoto wako ambayo sio familia ndani. Tunaanza kusema mtoto tabia hizi amezitoa wapi? Kumbe kuna sehemu anakuhitaji msaada, asaidiwe. Mwenzangu, mtoto mfundishe mifumo yako. Mfundishe mifumo ya kina Mwandambo. Mwandambo. Tunasema hawa kwa matendo haya na tabia hizi, huyu ni Mwandambo. Kabla hujauliza sema huyu ni Mwandambo. Leo hii mchungaji wetu inatakiwa kuna sehemu tukipita tusikie sauti yake. Tunafikiri ni yeye, kumbe sio yeye, ni watoto wake. Nyinyi mumekopi na kupesti vya baba. Yaani baba anapozungumza tuseme ni Mwandambo bila shaka humu ndani. Tunaangalia ni mtu mwingine, kumbe ni mtoto wake. Kwa sisi tunaishi kwenye mifumo na damu za wachungaji wetu. Ndio wazazi wetu sisi. Lakini hao ndio tunawadharau. Tunadharau mama mchungaji. Mama mchungaji ana kazi ngumu kuliko hata mchungaji mwenyewe. Nikwambia kitu kweli. Wageni tukikaa sebuleni, wageni, mama ndio anapambana jikoni. Mimi na baba tunakuta jikoni tunacheza kama ni draft ilipo toka na sukuma kete pale. Hatuna sababu ya msingi. Mama jikoni anapambana. Lakini mama huyu hatumnenei sawa. Tuko zaidi ya 20 kutoka hata vitenge hana. Kwa inafika mahali sasa wamama mmetoka mmeenda sehemu mmeitwa kama na kina mama. Wakati tuna mama kiongozi wetu ambaye ni mama mchungaji. Kwa mama mchungaji kule aliko, huko huko mlikoenda, unashinda kumadvertise kwa watu kwamba huyu ndio mama yetu sisi. Kulingana na kwamba hana mvuto, kulingana na vile alivyovaa. Hizi meza zinatusaidia sana hizi meza. Hizi meza bwana, ukisimama huku huwezi kujua kiatu nilichovaa. Kiukweli huwezi kujua kiatu nilichovaa. Hizi meza hizi. Kwa hiyo unakuta mchungaji anatamani angesogea hapa, hawezi, kiatu kimepinda. Inabidi atulia hapa hapa tu. Kwa hiyo ukiona mimi nimesogea huku, kiatu nilichovaa mimi kiatu cha gharama hiki. Hiki sio kiatu, hiki ni cha gharama. Sio 60,000, sio 80,000, ni kiatu cha gharama. Ni kiatu. Ndio maana na ujasiri wa kupita hapa na kusogea hapa na hapa. Lakini kingekuwa kibaya ningetulia hapa. Nakwambia ukweli, muadvertise mchungaji wako. Muadvertise mama yako, mama mchungaji. Kwenye mikutano tunajipendekeza kutoka umegama kwenye bega la baba, huyu ndio mchungaji wangu, huyu ndio baba yetu sisi, kwa sababu yuko smart, yuko safi. Ni nani mwenye jukumu? Ndio maana mchungaji haruhusiwi kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu hiyo hiyo. Kama mmoja tu hatumuwezi. Ana mke mmoja lakini hatuwezi. Wangekuwa wawili. Mmoja tu tumeshindwa kuitunza familia ya mchungaji. Mchungaji, jukumu la kanisa ni kutunza mchungaji, mama mchungaji pamoja na watoto, kuwapeleka shule na kila kitu. Haya, inafika mahali hatuna uwezo wa kulipa ada ya mtoto wake. Haya, sasa mtoto wake amefukuzwa ada ya chuo milioni 2. Mtoto wake wa pili, baba, barua hii, baba anasoma 800,000 hana. Haya, baba naye hawezi kudhalilika, ni mchungaji. Anasema sitakubali kudhalilika. Mwanangu afukuzwe shule na mimi nikubali. Siko tayari kudhalilika. Ehe, mnasemeje? Wanasema tutakuwa tayari kukusaidia. Tutakusaidia watoto wako, tunakulipia ada na vitu kama hivi. Watu wamekuja, wanakuja wanaona. Somo nitakuja nikufundishe. Hawa watu wanaingilia wapi? Nitagusa kidogo baadaye. Nitakufundisha na Biblia, nitakutajia na vifungu vilivyochomolewa kwenye Biblia. Kuna Biblia imetoka 2025. Ile Biblia ametengeneza shoga wa Kimarekani. 2025 imetoka. Tanzania zimeingia nakala 10,000. Nitakutajia vifungu vilivyochomolewa. Hivi vifungu vilivyochomolewa ni kuteketeza kizazi cha watoto. Wanataka kuharibu watoto. Maana vifungu hivi walivyovichomoa ndio vile tunavyoshinda sisi leo. Akija adui tunasema Biblia katika kitabu fulani kinasema hivi, adui anakimbia. Haya vitabu hivyo vikivitoa, watoto watasoma nini? Watoto watasoma nini? Na wewe usomi Biblia, unasoma Jumapili hadi Jumapili. Hata mimi Biblia nayo, usifikiri mimi sina Biblia nayo. Lakini nimelishika neno la Mungu, ninalo. Na hili neno nimejifunza kwa muda mfupi tu. Lakini kutajia vifungu naweza katiririka kitabu cha Ufunuo chote bila kuangalia Biblia. Naweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka 20 bila kuangalia Biblia. Na uwezo wa kukupangia Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Maisha yote ya wachungaji waliopita katikati pale bila kuangalia. Lakini na mwaka huu nina miezi 6 kwenye huduma. Mwezi wa 8 mwaka jana mpaka sasa hivi miezi 8 naenda tangu nimeanza huduma. Nina muda mfupi sana. Lakini yametoka wapi? Sio elimu niliyoipata kwa muda mfupi kule imesababisha haya, lakini wakina Mwandambo kaka zangu waliviweka ndani. Hata kama nilikaidi, lakini vilikaa ndani. Kwa hau muda wa kuvionyesha huo ulikuwa bado. Sasa mimi nasema ni sasa muda wa kuvionyesha hivyo. Huyu brother mimi nimefanya naye huduma sana. Ndio kaka zetu tunakaa nyuma yao. Wanachokifanya tuna enjoy sana. Ibada za zamani zilikuwa na utukufu. Sio za vyombo na magitaa haya hayakuwepo. Yalikuwa ni manyanga na ngoma, lakini ibada inawaka moto. Sasa hivi vyombo kama havipo nje, mtu akisikia nje kuko kimya haingii ibadani. Vyombo havipo kanisani, hakukunoga.
Wanawaza neno la Mungu. Nataka nikupe sheria ndani ya kanisa. Muda wa neno la Mungu marufuku kutoka nje. Marufuku kutoka nje na kuingia ndani. Muda wa neno la Mungu. Neno la Mungu linapozungumzwa ni Mungu anazungumza moja kwa moja na wewe. Biblia inasema awapokeae ninyi anipokea mimi niliyewatuma. Anayetakiwa kutoka nje ni yule mgonjwa tu. Na mgonjwa ni mjamzito peke yake. Mimi ndo najuaga hivyo. Maana mjamzito anataka kutoka kukojoa, akarudi tena, afa akarudi tena nje kukojoa. Kwa kuna zamu ya mama kukojoa na zamu ya mtoto. Haya niambie, hana ratiba maalum, huyo tu ndio anaruhusiwa kutoka. Lakini mtu aliye salama, muda wa kutoka na kuingia ni muda wa sifa, ibada ya sifa. Na wapa kodi ya bure, muda wa sifa. Huo ndio muda wa kutoka nje na kuingia, lakini muda wa neno. Mwingine anatoka nje tuone suti nzuri aliyovaa. Mwingine anatoka nje tuone gauni zuri alilovaa. Na nje haendi kufanya chochote. Unakuta ameenda nje, ameingia bafuni, kuna anazunguka zunguka. Hana sababu. Anaingia na kwa kujivuna vuna tu hivi. Tuone amevaa suti mpya. Wababa akivaa suti mpya hata tembea inabadilika, mikono anawekaga hivi. Maana anahisi mkono akiweka hivi utavuruga panga ya hapa. Kwa hiyo wanafanyaga hivi, unakuta yani hivyo. Hivyo. Lakini tumheshimu Mungu. Mimi nawaambia, nimesema nina ujasiri wa kuzungumza haya kwa sababu mimi hapa ni nyumbani. Ni waishi tuishi hapa nafikiri ili tufanye mapema tuwahi ibada ya pili. Na ibada ya pili mimi ningefurahi. Haleluya. Ibada ya pili mimi ningefurahi kama inawezekana tuanze mapema. Kama naenda kupikia watoto wai mapema ili saa 9 tuanze. Mimi nisimame saa 10 tumalize saa 11. Kwa nini nasema hivi? Mke wangu amejifungua, sijaona mtoto, sijamuona yeye. Amejifungulia Ifisi kule hospitali. Sasa maana yangu mimi nimetuma wanangu, mimi na timu na mabinti wanaimba, sijakuja nao tu hapa. Naongozana nao kwenye huduma, kaka za dada zake hao wapo wakubwa. Wapo mabinti watu wazima wanafanya wenyewe wanaabudu kwa mwasi posi. Sikutaka wasingizie ibada kukosa ibada. Nilisema wakikosa ibada mchungaji unipe taarifa. Usiponipa taarifa wewe ndio utakuwa umepoteza watoto wangu. Watoto wangu wakikosea chapa. Chapa. Nikampa watoto wangu nikasema nitunzie hawa wakitoka shule kwenye mazoezi ya kwaya, wakitoka shule ibadani. Kwa wao, kwa sababu mimi nakaa Mbalizi, wanatoka Mbalizi wasije huku. Mimi niko huku na mke wangu tunashinda huku ili iwe rahisi kuzuri ibada za katikati. Haleluya. Kwa ambacho mimi nakushauri ni hicho kwamba mpende Mungu wako sana. Mtu mmoja, nina kijana wangu mmoja napenda kuongozana naye sana, ni mwimbaji. Anasema baba, ibada za Jumapili asubuhi ni ibada za wote wenye mwili, lakini ibada za katikati na za jioni ni za watu wote waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Za wote wenye mwili. Za wote wenye mwili Jumapili asubuhi. Jioni na ibada za katikati ni za walioitwa. Je, wewe umeitwa au mwenye mwili? Basi kama umeitwa, penda ibada za katikati. Penda ibada za katikati. Cha msingi ambacho lazima nikuache nacho, mheshimu mchungaji wako. Mheshimu mchungaji wako. Mchungaji, mamlaka aliyonayo sio yake, ni ya Mungu aliye ndani yake. Hatupati baraka kwa sababu hatupokei wanavyovitamka kwetu. Tunaona kama mwenzetu tu, kwa sababu tunalala nao kitanda kimoja tukienda kuhubiri, tunakula sahani moja tukienda kuhubiri. Kwa tunaona kama ni wenzetu, kumbe ni Yesu amekuja kuweka tu sawa, kwamba tuwe sawa tu. Lakini zamani, wachungaji wa zamani kukutana naye ilikuwa ni ngumu, haikuwezekana. Walikuwa wanakutana nao kwa appointment maalum, upite mageti 9 ndio kukutana na mchungaji geti la 10. Na hapo unasimamiwa, labda utamzuru mchungaji. Lakini Yesu amekuja kuweka upendo na usawa. Tunakaa na wachungaji wetu kama hivyo. Asingekaa hapa na watu, asingekaa, lakini amekaa kwa sababu ni Yesu, ni ule upendo wa Yesu umeshusha, umemweka chini. Ndio maana tunawadharau sasa. Shituka, Mungu anasema huruhusi kumnyosha kidole mtumishi wa Mungu. Kwamba ukinyosha kidole Mungu anakuona wewe unamnyoshia yeye, kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yake. Mheshimu mchungaji wako upate baraka. Mchungaji akitamka pokea, na ukipokea kitakuwa hivyo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba tuwahi. Nani anasema nitawahi saa 9 tutakuwa hapa? Nani anasema tutafika saa 9? Wengine mna mihemko, ni mihemko tu. Hamna kuwa hamko tayari, lakini unakuta tu kweli mnatamka tu kwa watu, kwa maana wakisema CCM oye oye, Chadema oye oye, huyo huyo oye huyo huyo. Uwe una misimamo.
Shangilia kimoja ambacho kitoke ndani, usikurupuke tu. Mimi nimeona wengi utasikia tutakuita tena mtumishi wa Mungu. Lakini hawaniiti, kumbe kisema tutakuita tena ni mihemko tu. Wamechanganyikiwa wakati mimi nazungumza, wakasema tutakuita tena, lakini unakuta hawaniiti tena. Mungu awabariki sana. Tukutane ibada ya jioni. Amen. Karibu baba. Karibu sana mtumishi. Amen. Karibu baba. Hata kama haiongei tumia hivyo hivyo. Tumia hivyo hivyo baba. Sauti inaingilia hapa.
Amen. Barikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya ujumbe. Amen. Mungu wetu ni mwema. Ameona atuhudumie hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe na wai ibada ya jioni tuwai vizuri, na mtumishi wa Mungu ametumia muda vizuri tu, japo tulichelewa, lakini ametumia muda vizuri. Kwa saa 7 kasoro sasa tuwai saa 9 tuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi wana wa Mungu, niombe tujitahidi tuwepo baadaye, lakini kabla ya hayo yote Mungu anaweza kutufanya katika mafundisho yote ambayo mtumishi wa Mungu ameendelea kufundisha pole pole kadri Mungu alivyomtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Mungu alivyomtumia, niombe tusimame. Wakati tumesimama, tumuombe Bwana.